Lakini pia ni vigumu kuishi maisha zaidi ya vile madhabahu inavyosema kuhusiana na hatima yako. Ni vigumu kuishi zaidi ya vile madhabahu inavyosema kuhusiana na hatima yako. Sauti hiyo ndiyo maamuzi yako, ndiyo muamuzi wako wa mwisho. Bwana asifiwe. Uone kuna mtu anataka kufanya kitu fulani halafu kikamuuma. Hivi kumbe nilimpiga huyu. Nilimpiga. Unaona mtu umempiga, ameenda hospitali, damu zinatoka, alafu unakuja unaumia tena. Hivi kweli ni mimi, moyo wako unauma, haukupenda kile kitu kifanyike. Lakini madhabahu ulio nayo inapenda vitu hivyo. Wewe huvitaki, madhabahu ulio nayo inakushauri kufanya vitu ambavyo huvitaki kufanya na unavifanya. Ndio maana hata wengine wanaingia kwenye dhambi ya uzinzi, leo anazini, kesho anatubu. Sio yeye, madhabahu ndio inatoa sauti nyuma ya maisha yake. Wazinzi wote wanamilikiwa na madhabahu ya kishetani. Wazinzi wote, waabudu sanamu wote, wambea wote, wachonganishi wote wako chini ya madhabahu ya giza. Hata kama unahubiri kama mimi, hata kama unaimba, hata kama ni mzee wa kanisa, kama wewe ni mbea, kama ni mchochezi, kama msengenyaji, jua uko kwenye madhabahu ya giza. Bwana anasema rudi leo kwenye madhabahu ya giza. Walio kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai wanasema ndio, ndio, ndio yao, sio ndio, sio yao. Kwa hiyo makanisani tuna machotara wengi sana, wanaishi madhabahu za giza, wanakuja kwenye madhabahu ya nuru. Na kuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu, toka kwenye madhabahu za giza, toka chini ya ufalme wa giza, ingia kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.